Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo imefafanua ni kuona sasa taswira au lengo la kuwa na uchumi wa viwanda unakwenda kugusa maisha ya kawaida ya wananchi. Na maisha ya kawaida ya wananchi ni sana kwenye sekta ya kilimo. Lakini sana sana mahususi leo tumefungua nembo ya viungo. Tuna sekta ya kilimo katika kuzalisha au kuongeza thamani mazao ya viungo. Na mazao ya viungo haya ambayo yanazalishwa Tanzania kama unavyojua yameshaanza kupendwa Tanzania, lakini pia na masoko ya nje. Na lengo kubwa tunataka sasa tuwawezeshe hawa wazalishaji au wanaongeza thamani mazao ya viungo kuweza sasa kwanza kuzalisha kwa ubora. Lakini pili, tukiwa na hii nembo maana yake itapelekea kuwa na vifungashio bora, packaging. Kwa sababu moja ya changamoto katika masoko ni namna ambavyo unafungasha bidhaa zako. Tunataka sasa tuwawezeshe hawa wazalishaji wadogo wadogo ambao kimsingi wengi ni akina mama, lakini pia ni hamasishe na vijana, kwa sababu vijana wengi bado hawajaingia kwenye viwanda vidogo vidogo na hasa vinavyochakata mazao ya kilimo na hasa kwenye viungo kama hivi leo ambavyo kimsingi vina masoko ya kutosha sana ndani na kama nilivyosema na nje, ambavyo kimsingi ndio vinaleta ajira nyingi, lakini pia ni soko kwa wakulima ambao wanalima mazao hayo. Lakini pia kwa kuongeza thamani sasa, maana yake tunatoa ajira kubwa, lakini pia tutalipa kodi, serikali itapata kodi hapo. Lakini baadaye sasa tunavyoenda kwenye uchumi wa ushindani, tunasema export led economy, tutaanza kuuza nje, maana yake tutapata fedha za kigeni. Lakini pia na teknolojia itakuwa, kwa sababu tukihamasisha uzalishaji wa viungo katika ubora wake, maana yake vijana wetu na serikali inahamasisha kupitia SIDO kupata mitambo au teknolojia mzuri ambayo itasaidia sasa kuzalisha kwa ubora kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kama nilivyosema kufungasha kwa ubora wake, na baadaye sasa tutaweza kukua kushindana na masoko ya kimataifa. Kuna wajasiriamali wachache ambao wameshaanza kuuza katika masoko ya nje, kama tumeona hapa wale wazalishaji wa mlonge wameshaanza kuuza Uholanzi na maeneo mengine. Cha msingi bado hatujapata kutumia fursa hii ya masoko ya nje kwa ukamilifu. Bado mauzo yetu ya nje ni kidogo, na hii ni kwa sababu moja, kama nilivyosema, kupata ubora wa bidhaa zetu, kwa maana ya kuwa certified na shirika letu la viwango nchini TBS, Tanzania Bureau of Standards, ambao wenyewe kwa ushirikiano na SIDO wanafanya mkakati wa mafunzo maalum kuwaelekeza wasindikaji wa vyakula na hasa wa viungo namna ya kutayarisha katika mazingira yanayokubalika, lakini kwa ubora unaokubalika. Maana yake sasa tukikamilisha hilo tutakuwa na ushindani wa kutosha kuweza kuuza katika masoko ya nje. Kwa bado mauzo yetu kidogo ni changamoto, lakini soko lipo na niwahakikishie Watanzania na hasa kina mama ambao ndio wanafanya kazi kubwa sana na vijana pia ambao tunawaambia kwamba kuna ajira, tuingie kwenye hili, tuzalishe, tuchakate, na sisi serikali tuko tayari kuwasaidia kwa maana ya kuwapa mafunzo kupitia SIDO, kuwasaidia kuthibitisha ubora. Na tukishaweka sasa kwenye hii nembo, lebo hii ambayo itakuwa na spices ya Tanzania, maana yake tunaenda kutangaza vizuri sana bidhaa zetu, na hii maana yake itaongeza masoko ya nje, kwa sababu tayari tutakuwa na uhakika na wenzetu walaji kutoka nje wana uhakika wa kwamba bidhaa zinazotoka Tanzania zimepitishwa na taasisi zenye kudhibiti ubora. Lakini pia sasa kwa sababu tutakuwa na nembo, ni rahisi kusema nataka bidhaa kutoka Tanzania, viungo kutoka Tanzania ambavyo kimsingi ni organic. Organic maana yake tunasema ni vile ambavyo havijaongezwa mbolea za kisasa za chumvi ambazo zina madhara makubwa katika maisha ya watu. Sisi vyakula vyetu ni organic, ni natural, kwa hiyo hata walaji hawana madhara side effect nyingi kama ambavyo wanatumia viungo vingine ambavyo vimetengenezwa katika nchi nyingine.
Kwa majina naitwa Safari Fungo, mimi ni mratibu wa mradi wa Markup ambapo tumejikita katika kuhakikisha tunawawezesha wajasiriamali wanaongeza thamani mazao yao, lakini baadaye waweze kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Na moja la eneo katika upatikanaji wa masoko hayo ni kupitia katika njia za mtandao, kwa maana matumizi ya teknolojia. Kama mnavyofahamu kwamba tumekuwa na COVID-19 ambayo imeisumbua dunia na bado inaendelea kuwa changamoto. Kwa hiyo moja ya njia rahisi na muhimu ya kuweza kuwafikia masoko mbalimbali ambayo kuna lockdown na kadhalika ni kupitia njia ya mtandao. Kwa hivyo jitihada hizi zinazofanywa na serikali pamoja na sisi wadau wa maendeleo Nadhani kwamba ni za kupigiwa chapuo na za kupongezwa sana, kwa sababu sasa inakuwa kama daraja la kumwezesha mjasiriamali huyu aweze kupata masoko kwa urahisi, hali ya kuwa akiwa bado yupo nyumbani kwake.